Nichukue fursa hii kuwakaribisha katika ukumbi wetu wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ili muweze kupokea taarifa kwa umma. Taarifa ya kwanza inahusu kukamatwa kwa watuhumiwa 56 wanaojihusisha na makosa ya wizi wa magari pamoja na pikipiki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam katika kipindi cha kuanzia mwezi Machi hadi Aprili 2021 limefanya operesheni mbalimbali ya kupambana na wahalifu vinara wanaojihusisha na wizi wa magari pamoja na pikipiki katika jiji la Dar es Salaam. Katika operesheni hiyo iliyofanyika katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, tumeweza kukamata watuhumiwa wao kama ifuatavyo. Wa kwanza aliyekamatwa ni Selemani Seif mwenye umri wa miaka 52, yeye ni mkazi wa Tuangoma Mbagala. Lakini wa pili ni Dickson Kalikila, umri wake miaka 47, yeye ni mkazi wa Kyela huko Mbeya. Watatu ni Janet Mwaipopo, umri wake miaka 57, ni mkazi wa kule Kivule. Lakini mshtakiwa mwingine ni Peter Filipo mwenye umri wa miaka 32, yeye ni mkazi wa Kilungule. Mtuhumiwa mwingine ni Omari Komba mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Kilungule na wakati mwingine anakuwa Sinza. Mshtakiwa anayefuata wa sita ni Abdalla Isa, umri wake miaka 18, yeye ni mkazi wa Kibaha. Na watuhumiwa wengine saba ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi. Watuhumiwa hawa walikamatwa na magari ya wizi kama ifuatavyo. Gari la kwanza ni namba T 800 387 CKD aina ya Suzuki. Kumbuke kumekuwa na kelele sana ya magari kuibiwa hapa mjini, lakini haya ni baadhi yaliyokamatwa na operation inaendelea. Gari ya pili ni namba T 775 APA, ni Toyota Carina. Gari nyingine ni namba T 949 BRF, hii ni Toyota Prado. Gari nyingine ni namba T 627 DJY, ni Toyota IST. Gari nyingine ya tano ni namba T 459 DCP, hii ni Toyota Ractis. Gari ya sita ni namba T 373 DMR, Toyota Crown. Ya saba ni namba T 920 DRY, hii ni aina ya Nissan. Magari mengine matano ambayo uchunguzi wake bado unaendelea hatutaweza kuyaonyesha katika hili kwa sababu bado wahusika wanaendelea kufuatiliwa. Naogopa kuwakimbiza kabla hawajatiwa mbaroni. Watuhumiwa wote kwa pamoja na vielelezo wamekamatwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam katika mikoa ya Dar es Salaam, yani Ilala, Temeke na Kinondoni. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa, wako chini ya komandi yetu, tunaendelea kuwahoji na kwa kweli wanaendelea kutoa ushirikiano. Tutakapokamilisha tutakuja kwenu kwa ajili ya kuwapa taarifa zaidi. Aidha, katika operesheni hiyo jumla ya watuhumiwa 41 walikamatwa wakiwa na pikipiki 30 Ambazo zilikuwa zimeibiwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo operesheni hii kama nilivyosema ni ya magari pamoja na pikipiki, lakini pia uhalifu mwingine. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata mwizi maarufu wa pikipiki anayefahamika kwa jina la Hassan Beatus Masai mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni mkazi wa Manzese, Dar es Salaam, na wakati mwingine huwa anapatikana kule Ifakara. Miongoni mwa ambaye anapatikana huko na Ifakara Morogoro, ambaye ndiye kinara wa wizi wa pikipiki katika mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro, ambapo pia mtuhumiwa huyu amehojiwa na kukiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya wizi, na tunampongeza sana kwa kutoa ushirikiano bila kusubiri kushurutishwa. Napenda kutoa wito kwa jamii na wananchi kwa ujumla. Kumekuwa na makelele sana ya wimbi la kuzuka kwa wizi wa magari jijini Dar es Salaam. Operesheni hii na ushirikiano ambao tayari wahusika wameshautoa unatujengea uhalali sasa kuwafikia kila anayejihusisha na hili. Nitoe onyo kwa wale ambao siku zote tunaposema acheni wanakaidi, hawatabaki salama. Tumechoshwa na makelele haya ambayo yanaendelea. Mtu amepaki gari kununua kupata huduma yoyote dukani, mtu anapitia mahali, ngoja ninywe soda, baadaye anaanza kutafuta gari yake alipoiacha, halionekani, pikipiki haionekani. Sisi tunasema atakaye kaidi haya tunayoendelea kuyasema asijutie atakayomkuta. Tumejipanga kuhakikisha kwamba hili tunalikomesha, na ninajua hawa walioleta wimbi hili ni wale waliotoka magereza, waliotoka kwenye magereza mbalimbali hivi karibuni, na hawajui mpango kazi ulioko huku nje. Niwaombe tu waungane na wananchi wengine kuacha vitendo vya wizi wa magari na pikipiki, kwa sababu hayo wanayoyatafuta watayajutia. Taarifa nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na uchunguzi. Kwanza nipende kukuambia kwamba hatua tunazozichukua ni pamoja na operation inayoendelea, na kama kuna yeyote anaungana na wahusika kule abadili tu mwelekeo, kwa sababu hatabaki salama. Hiyo ni hatua tunazochukua, lakini kama nilivyosema, kulikuwa na kelele kubwa, na kweli matukio haya yametokea mfululizo, lakini wanaofanya hivyo ni watu waliotoka jela hivi karibuni kwa sababu mbalimbali. Wapo wanaotoka kwa msamaha, lakini wapo ambao wametoka kwa sababu ya apili zao, lakini wengine wanakuwa wamemaliza vifungo, hawezi kubaki kule, na wanapokuja wanarudia tabia ambayo kimsingi iliwapeleka jela. Kwa hiyo kupitia swali lako niendelee kuwaomba wale Watanzania ambao wanakuwa ndani lakini wanakuja kupata fursa ya kutoka kwa sababu yoyote ile, watumie vifungo vyao kama ni sehemu ya toba, lakini wakitoka wajirekebishe, waje waungane na familia zao, waungane na Watanzania wengine katika kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Swali lako lingine ni akina nani, kwana kuna matukio mangapi? Hilo ni swali ambalo linahitaji takwimu, na kwa kuwa kuniandaa kabla siwezi kuwa najibu, lakini ukitaka tutakutengenezea.